Were intimate and having sex, Sophia akacomplain. She was 7 months pregnant. Akamwambia, "Babe, mi na feel uncomfortable saizi tuki have sex because of the pregnancy." And the guy looked at her and said, "If you feel like that, then find me a woman so that I can be sleeping with her as you before you deliver." Hey. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku. Welcome back to my home. So, mshaona niko na nini hapa kwa meza, right? Niko na mama nagu na materere, and I told you guys I usually take this at home. So I thought, why not us have a conversation tukiendeleanga kutoa hizi, si ndio? So mi hata sijui ni mingi, niko na usaidizi hapa kidogo leo, si unanisaidia?
Mm.
Kwa sababu imagine saizi ni saa past saa 1:30 na hii ndo supper, and I still have to sleep early kwa sababu niko na shoot ya asubuhi. Si mnajua tu mambo kwa ground lazima i happen. So ndo maana nimeomba usaidizi tutoe hizi tukiongea kidogo. Tuna compete actually. Niko na hizi na wewe uko na kama hizi, si ndio?
Kwa nini una compete na mimi? Mimi sijui kutoa.
Eh, it's okay.
Natoa moja moja.
Hey, tutoe tu ni sawa, haina shida. So we are going to remove these ones and I'm also going to
Kwani uni introduce watu wanafikiria huyu ni jambazi mgani anaongea huku nyuma.
Wanajua ni producer Collins. Wanataka kukuona lakini sasa wewe ni kaa hutaki.
Mm.
Lakini we had an agreement, eh? Tukifika huko 1 million, the producer anatokelezea. Ama unaonaje hiyo mambo?
Sasa tutajua tukifika huko.
Yeah, so I'm here with Collins. He's helping me out. And on that note, me I'm very sad today.
Why are you sad?
Unajua nimekuwa nikiangalia mambo online because sisi kama tunafanyanga content ya relationship mostly, right?
Mm.
And we want marriages to work, we want people to be together. And it breaks my heart every time I see watu hawa believe in love and they don't want to do the best for one another. Sasa nikipita huko kwa mtandao, kwa comments, unajua kwa comment section venye ukienda unapatana na Dragon Motor Testing, wow, ya Steve Simple Boy.
Mm.
Nikapatana na some people talking about a story wakisema ati Sophia alitendwa na Bumpy.
Mm.
I don't know if you've heard that story.
Okay. Mimi sijasikia.
You've not heard the Sophia and Bumpy story?
Mm-mm.
Hey, mambo nakwambia.
Well, nimesikia sikia tu juu juu, but okay. Yeah.
So what happened? There is this girl, it's not her actual name, but hata unasikia tu from the title itself. So
Na sio Sophia and Bumpy ni podcast?
yeah, it's a podcast ya Jules.
Eh, ya nani? Oh, okay.
Jules alikuwa one of the ladies who are over 25, so she branched out on her own and she has been doing podcast and they have been performing well, but that was the first one that I listened to, na ni kwa sababu imego viral online.
Mm. Okay. Okay. Mm-hmm. Mm. So ni ya kugongewa, ni ya kugongwa, ni ya wanahitaji reunion ama what's going on?
Hiyo yao ni ya kugongana ndani kwa ndani, you know?
Mm. Mm.
So I felt so bad kwa sababu like when you just hear how the story begins, you are like, it should never have started.
Mm. Red flags from the beginning.
Yeah.
Mm.
Na mi nashangaa kwani watu nyinyi hamjui red flags?
Mapenzi haitambui red flags.
Eh? Red flags watu wanaonanga kaa ni green kama hizi mboga.
But kama tumefanya hiyo show for so long, tunajua mapenzi haitambui red flags.
But yeah, that's true. Most people that we talk to on our shows, wanakuanga wamekapitia sana, but they still choose to believe ati huyu mtu ako sawa, huyu mtu ni mzuri.
Mm. Mm.
So watu wengine saving yao ni Mungu tu tuseme.
Ni watu wengine ama ni kila mtu? I think everyone has been in a situation where wanaona vitu zenye ni red flags but wana choose not to see in order to, you know.
Well, kuna So you learn your lesson from the situations zenye unajipata ndo una do better.
Mm. Well, doing better sasa hapo sijui, but Consequences ni consequences. Kenya nimejua consequences hazitambui learning. Learning ni yako.
Okay.
Consequences zinakukumba either way. Yeah.
So what happened to this lady?
Mm-hmm.
She met a man.
Okay.
And when she met this man, she was actually pregnant for a different man.
Mm. Okay. Like how old is this lady?
You know? Okay, this lady, she was 20. Kwa sababu alikuwa shule bado.
Ako 20. Okay.
Unaona?
Mm. Ndo ameingia campus.
Ndo amejoin shule ama sasa sijui kama ni kole ama ni kampo kampo, but she was studying.
Okay. Okay.
Na anaishi kwa mzazi juu anakaa na mama yake na ako pregnant.
Okay. Na ako pregnant. Mm.
Na hana baba, ni yeye tu na mama yake, and now she is pregnant, so kuko na hiyo pressure. Una get? Na for a mother especially kupata msichana wake anajikuta in such a situation, it must be devastating for the mother.
Okay.
But huyu msichana, she's very bright and she's very hardworking. So apart from kukuwa pregnant na kusoma, bado anafanya kazi.
Okay.
She's a waitress.
Mm.
So at least she's earning something at the end of the day. So kama hayuko shule, ako job. Kama hayuko job, ako shule. Hivyo ndo alikuwa ana push time. Unaona?
Mhm. Mhm.
So wakati tu anazunguka huko kwa barabara, kwa hiyo ka village kao, anapatana na huyu jamaa mwenye ana end up kumsaidia. You know? So unajua hizi makiosk penye unaendanga kununua mboga, nyanya, nini. So yeye kuna place alikuwa anaenda kukula smocha.
Mm. Okay.
Hiyo ni smoky na chapo.
Mm.
In that process, alikuwa anaona huyu msee anapita pita hapo, anapita pita hapo, but hawakukuwa wameongea. So siku moja when she wanted assistance ndo afanye homework na laptop, na hakukuwa na laptop yake, I think ilikuwa imeharibika.
Mm. Mm.
So si akateremka hapo chini kwa huyo mtu wake wa smocha, akamwambia nisaidie na lapi, si nitakurudishia after 3 hours.
Okay. So mnajuaje mtu wa smocha kaa ako na lapi?
Sasa walikuwa mabeshte.
Mtu wa smocha.
When you live somewhere, so you usually know the people of that area.
Mm. But sasa ndio have conversation mtu wa smocha kaa ako na lapi. How did that come about?
Because what I'm thinking, huyu mtu wa smocha pia alikuwa a young man mwenye ako shule but ako na side hustle.
Mm. Okay. Mm.
Una get?
Okay. Mm.
That's how me I assumed.
Mm.
'Cause yeah, lapi tunaongea, unanisaidia. That means hao ni watu walikuwa wanaongea in the levels of tuko shule, ni kusaidiana hapa kule.
Mm.
So akamwambia yeye hana. And then coincidentally this guy mwenye alikuwa anapita pita hapo, the bumpy now of our story, alikuwa tu hapo anasikiliza tu, anasikiliza tu.
Okay. Mhm.
So venye msichana amekosa laptop, ameamua aende ashughulike, ajue venye atafanya assignment, the bumpy guy follows her,
Mm. Mm. Okay.
anamwongelesha, anamwambia, nimesikia ati ulikuwa unatafuta laptop, I have a laptop and I can help you with it.
Si ndio inafaa kwa red flag ya kwanza. Huyo ni stalker.
Sasa hiyo ni haiwezi kuwa red flag juu pia okay, hiyo mi kwangu sioni kama ni red flag juu hiyo pia ni assistance na ni mtu unamuonanga.
Eh, yes, red flag. Mm. Ai, lakini sasa ku eavesdrop mtu hata hujui una eavesdrop conversation alafu unaenda kama umepeana lapi yako.
Sasa si unajua kusaidia si mbaya pia.
Hiyo si red flag.
Hebu Angels mniambie.
Immediately red, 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 red. Why do you want to help me?
Si wewe ulikuwa unaomba usaidizi na labda ni Mungu ame answer your prayers.
But sasa like ulikuwa unaomba mtu unajua, huyu ni mtu haujui amekuja.
Yeah, amejileta na unasema ni Mungu.
Mm. Sasa wewe unasema ni God badala kuona ni red flag.
Yeah. So what ends up happening, he convinces her amsindikize home.
Mhm. Mm.
So he escorts the girl, our Sophia.
Mm.
Ana escort Sophia kwao, anaona hadi penye Sophia anaishi.
Mhm.
Alafu anamwambia, sasa acha mimi niende lapi, alafu nikulete kwa gate uchukue.
Mm.
But before he leaves, he asks for her number.
Mm. Okay.
You know?
Mhm.
So anamuomba namba. I think hizo zilikuwa, alikuwa tu anatupa vibes, which worked because she gave him the number na yeye akaenda.
Mm. Uh-huh.
Kidogo kidogo anamletea lapi.
Mm.
Sasa at least msichana atafanya homework na assignment.
Okay. Mm.
But he tells her, mi hata sina haraka, unaweza tumia as much as you want, Before you fix yours. Eh?
Anampatia lapi yake.
Yes.
Mtu mwenye amemeet.
Yes.
Okay.
Si, but si anajua penye anaishi. Kwani kuna shida? Sioni shida hapo.
Okay.
Eh, na ni watu wa area same, so haya, so si msichana anaenda amefurahi, masiku zimepita, anachatingi tu na huyu mjamaa, but hapatiwi pressure ati laptop rudisha. Ni conversations tu ina develop kidogo kidogo, wanaenda coffee date.
Okay.
Eh, kidogo kidogo washaanza kuhang out.
Okay.
And now something that I have to mention this early, this guy was way, way older than her.
Okay.
He was like 20.
Tumesema Sofia ako Okay.
This guy was over 10 years older than her.
Na huyu? Okay.
So he was around 31.
Okay.
Okay?
Mhm.
So clearly huyu ni mtu anafanya kazi, ako na pesa zake, anafanya mambo yake.
Mhm. Mm.
Sofia si anaona hapa ameangukia, mtu ampatii pressure, cause hata kuongea ni very rare. Juu ako job 9 to 5.
Mm.
Unaona?
Mm.
So anaenjoy tu, akipelekwa coffee date anapelekeka. Huyu mjamaa akaanza ku open up to Sofia sasa. Okay?
Mhm.
Akaanza kumwambia mashida zake za life. Na kwa sababu you see now Sofia is a very young girl, she's impressionable.
Mm.
Na ajaona hizi mastori zote zenye watu wanapitianga kwa maisha, especially in relationships.
Mm.
Apart from what she has now gone through, your pregnancy, apart from the pregnancy that she has gone through, juu anasema huyo jamaa mwenye alimuimpregnate hataki stori za ball yake.
Mm.
So that is something that she has gone through in her own personal relationship.
Mm. Okay.
So huyu jamaa anaanza kumwambia, unajua, by the way, may I have a child, I have a daughter.
Okay.
You know? So ako na baby mama na ako na kasichana.
Okay.
But to Sofia, hiyo ni good news.
Mhm. Kwa nini?
Because she's pregnant and she feels like this guy juu ako na mtoto already atamuelewa.
Mm. Mm. Okay.
You know?
Mm.
So she opens up to him also after some time, akimwambia yeye
Ako pregnant.
ako pregnant.
Mm.
And this guy ana receive your news very like, unaona ile yenye hata sio big deal, ushakubali tu like yeah, okay, it happens and I'm not judging you.
Mm. It happens. Okay. Mm.
Hata wewe ukipatana na mtu kama huyo si utafurahi?
Well, na depend because of course clearly huyu nani ako na hidden agenda.
Eh, sasa hadi hapo bado hatujaona hidden agendas zake.
Na si ashampea laptop na ashamuitisha namba.
Eh, but yo, eh, na si tu wana chat tu, hawajafanya anything.
Kwani kuna kitu ingine? Okay.
Eh.
But tunajua kenye anataka.
Mi okay, mi sijui bado.
Mm.
Hata Sofia hakuwa anajua bado. But sasa
Tuambiane ukweli, hebu tuambiane ukweli hapa. Watu waachange kunini. Juu hata kama ni naivety, tunajua. We know what's up. Like no one is giving you their laptops ati utumie for months just because that they don't need their laptop. You know?
There's something they want in return.
No one. Yeah. Like huyu anarusha, wewe hata wewe umesema like anarusha mistari, so definitely anataka something.
Yeah. So eventually they end up being like a thing, and Sofia ends up using this guy to go to her clinic.
Mhm. Mhm.
Si nimekwambia ako na ball?
What do you mean using?
Kwa sababu anasema I knew he had a car and he has a daughter, anaelewa hizi mambo za watoto and everything.
Mm. Okay. Mhm. Mm.
So nikamuuliza anipeleke hosi niende for clinic.
So ni huyo Bumpy.
Yes, Bumpy. So Bumpy anapeleka Sofia for clinic because it was her first time going there.
Mm. Okay.
So for me, I was asking myself, your mother knows about your situation.
Mm.
Your mother has been through that before kwa sababu amekupata wewe.
Mm.
So why don't you talk to your mother?
Asijui ya mother hana gari.
Your mother hana gari ya kukupeleka hosi.
Mm.
Eh, so unaendea Bumpy.
Sasa si that's what happened. Because that's the only difference.
That's what happened. Yeah. So Bumpy anamdrive hosi, wanaenda clinic nini nini, and they end up deciding that she's going to abort the baby.
Mm.
Who is they?
Yeye na Bumpy.
Kwani mtoto ni wa Bumpy?
We, hapo sasa mimi sijui. Okay.
Wata decide aje pamoja?
Sasa Sofia anasema yeye the reason why she decided it's because
So ni Sofia ali decide because of course like so tume si pregnancy si ya Bumpy.
Yes, Sofia alidecide she's going to get rid of the child.
Okay.
Lakini Bumpy alikuwa like, you know what? It's not a bad thing. Me, I'm actually supporting this. I'm not judging. Unaona, like ni kama alikuwa
Kwani what's that to judge? Si hao wako pamoja.
Alikuwa ana support your story. Okay? So wakasapotiana. She gets rid of the child kwa sababu she's not in a position to do what? To raise the kid. She's still in school, she doesn't have money and she's depending on her mother. Unaona? And it made sense to her. So she had an abortion and he was there, he supported her fully. Alikuwa anamletea fruits, anampatilishia huko nje kwa sababu by this time mama ya Sofia hajui Sofia ameanzana na mwanaume mwingine. Unaona? Mama ya Sofia kwanza alikuwa so worried juu alikuwa ashapata ball ya a man.
Okay.
So she's very protective at this point. Now akarecover vizuri and from there their relationship blossomed.
Sasa wakakuwa pamoja pamoja.
Wakakuwa pamoja, wakaanza kuget intimate.
Okay.
Okay?
Okay.
Na juu huyu mjamaa ako na gari, anaweza akachukua Sofia wanaenda madrives. Si unajua hiyo fun ya kudrive around. Sasa hiyo umenunuliwa chipo ama KFC ama pizza na soda hapo, kuko na music. Maybe mnaenda huko Ngong, mna chill hapo kwa hizo turbines. Unaona? So that's what they were doing.
Okay.
So they were doing that, ana kidogo kidogo Sofia akaanza kufanya nini? Kuvisit huyu mjamaa kwake.
Don't you think like kuficha huyu guy from the mother is another red flag?
So for her, she didn't want to tell her mom because she knew her mom was worried.
Isn't that a red flag? Like if you're not comfortable telling your mom that you're dating, hauoni hapo kuna kashida?
Okay, most people don't usually like No,
No, but she's an adult. She's 20. It's not like she's a child.
Yeah, but hata kama kuna vitu zingine tu uko like, ah, mzazi si lazima ajue saa hii because maybe it's not like something, it's not a big deal. Naona? So I think maybe that's why she didn't tell her mom.
Because it's not a big deal ama because it's a big deal na hataki mamake ajue?
Because to her she's like, I mean,
Because kama umetoka kuhave mimba 2 years sawa.
Na umefanya abortion.
That is why you don't want to tell your mom, because you are like, this is another thing.
Wow.
So I don't know whether that's a red flag, but that's another,
Another red flag hapo.
You know.
Okay. I get what you're saying, but me, I'm like, maybe she was not that open with her mother.
Okay.
Amwambii relationships zake zote. Now, you see, by this point, ashaanza kwenda kwa huyu Bumpy.
Okay, because they are having sex.
Yes. Na sasa ujue the point yenye sasa red flag inaanza kujitokeza vizuri ni anaanza kudanganya mama yake she's not coming back home. You know, anaweza akaambia mama yake, si nimekwambia yeye ni waitress na ako shule bado. So anaambia mama yake, "Mom, mi sitaweza kurudi home kwa sababu hakuna gari za kukuja, so nitalala kwa beshte yangu."
Okay.
Mama yake si ataamini tu because it's your daughter and you trust her to the end of the day. So alikuanga anapack tunguo twa kuchange the next day.
Me, I think if you have to lie to your parent, hapo kwanza una kwa sababu I think unafika when you get to a certain age, like you don't care if your parent knows if you're dating.
Yeah, that's true.
Unless there is something going on that you don't want, that unajua your parent will find out and he or she will not be okay with it. That's why unamficha.
Okay.
Yeah.
Well, to be fair, this girl is a student and she's still under her mom's roof, so she has a lot to lose if her mom is angry. So that's why she is lying. And by doing that, wana get closer na huyu mjamaa because she's spending most of her weekends na yeye. Bond inaendelea kukua strong, inaendelea kuincrease. Nguo zake zinaendelea kuachwa kwa huyo mjamaa.
So that at least akienda tena next time si ati anabeba akificha. Kuna zenye atachukua tu hapo avae aende penye anaenda. And by that, umesikia nilikuambia huyu mjamaa ako na baby mama na ako na mtoto kasichana. Hawaishi pamoja but wana co-parent. Sasa Sofia anaanza kutumiwa messages na kupigiwa simu na baby mama wa Bumpy. He, he.
Baby mama drama.
Yes.
Boom.
Baby mama drama ndio hiyo.
Inakukumba na hata wewe hujui.
Sa yeye hata hajui hizi stori zote. So huo madam anaanza kumtusi akimwambia sijui yeye anamharibia ndoa, kwa nini ako na Bumpy, you know? Anaanza kumpatia stress.
Okay.
And
So is it like a red flag if a guy has a baby mama?
It's not a red flag as long as vitu ziko streamlined.
What does that mean?
That means kunafaa kukuwa na boundaries. Your baby mama.
So the red flag is hakuna boundaries.
Yes, because this lady
Because like the baby mama should not know who the guy is dating.
Hata si mambo na knowing, you can know who the guy is dating, but you should not cross that boundary ya kutafuta namba ya the other lady.
But sasa is that the guy's fault or is that the baby mama's fault?
He, acha nikwambie. And me, I will say this here. Muniquote, it is the guy's fault first of all.
How is it the guy's fault? Baby mama yake alienda akachukua namba ya huyu msichana.
It is. Because kunafaa kukuwa na clear boundaries. Hiyo respect na hiyo you don't cross what I'm doing is very important in a relationship. Kama we are not together, wajua we are not together, and whoever I'm hanging out with or I'm doing things with is none of your concern. The only concern you should have ni when it comes to our daughter. Unaona? Now when it comes to our daughter, we sit down and we discuss those things. So don't involve other people. So this baby mama alitafuta namba ya Sofia.
But Ali invade privacy ya mzee akachukua namba.
Akaanza kumcall. Yes, sasa mi sijui kama ni mzee.
But sasa how is that the guy's fault?
Now you see, I don't know if the guy gave out Sophia's number willingly ama huyu baby mama alikuja akainvade kwa simu ya mzee akachukua. Unaona? I don't know which is which. But she got the number and she was very unruly.
So hapo red flag ni boundaries.
Yes, there are no boundaries. And sasa hapo ndo utaona the dynamic of their relationship ika shift completely. 'Cause now when Sophia goes and tells Bumpy, "Bumpy, baby mama wako ananitusi, ameanza kunitext, anaanza kuniambia ati mimi namharibia relationship." Bumpy is like, "Oh no, wachana na huyo." Instead of putting things clear, tell this woman not to contact Sophia. Naona that should have been very clear from the word go.
Sasa unaweza mblock ama?
Kublock nani?
Sio baby mama.
Si atatafuta namba ingine ya kucall nayo bado. But kama mzee anaweza akamwongelesha na amwambie boundaries ndio hizi, I think it could have been easier, but he did not do that. Instead, relationship ya Sofia na Bumpy venye iliendelea, Bumpy akaanza ku blame Sofia for the issues zenye huyo baby mama analeta. Unaona?
Kani, okay, 'cause now I'm like
Ikaanza ngoja, ikaanza kukua ati ni Sofia ndo ako on the wrong for the baby mama to be calling her. Akaanza kumwambia, "Oh, unajua the reason why huyu baby mama wangu anakupigia ni kwa sababu umeacha nguo zako kwangu, ni kwa sababu viatu zako bado ziko kwangu." And Sofia is like, "Okay, si mimi ni girlfriend yako, vitu zangu hazifai kukua kwako?" Unaona? "Vitu zangu hazifai kukua kwako? Why is your baby mama asking?"
So baby mama alijua aje vitu ziko kwake?
That's a good question. Because this guy, when they were dating with Sofia, alimwambia huyu baby mama hata hakujangi, mi ndo naendeanga mtoto. Kidogo kidogo sasa venye hizi issues zimeanza kukuja ati ni kwa sababu nguo zako ziko kwangu, ndo maana anakupigia simu akikugombanisha, story ikachange. Ikakuwa ni, "Oh, unajua juu ya nature of my job, siwezi nikaendea mtoto kila wakati, the baby mama has to bring the child." Okay?
Okay.
Kidogo kidogo ikachange ikakuwa, "Oh, unajua baby mama akikuja lazima apike kwa sababu labda siyuko sometimes.
Una get? So hiyo story inaenda ikichange, inaenda ikichange. Boundaries zinaenda zikishift. And this is That is a very big red flag.
So hiyo ni red flag ingine. Ya baby mama na ako bado in active.
Yeah, ako actively in the life of this man.
In the life Okay.
Na anaharibu relationships zake. And you see, ni sawa, us looking from outside, we can already see the relationship was doomed from that angle.
Is it doomed?
Yeah.
Sababu I think hapa clearly red flag kubwa ni boundaries.
Yes. Na kama haiwezi ikakuwa fixed, hiyo relationship haita survive.
Okay.
And you see, the problem is the red flag was not fixed. Instead, blame ikaanza kukua shifted. Oh, ni fault yako unatusiwa, ni fault yako anakupigia masimu, ni fault yako this is happening. We ulimwambia nini ndo akaanza kukutusi, unaona? Instead of addressing the root cause of the problem, which is the boundaries.
Okay.
And that's a very big red flag. Sasa unaona huyo amejiingiza kwa hii relationship and she's okay handling those issues. And for a very young lady like herself, mwenye hata hana any kind of attachments to this guy apart from the sex that they are having, she should not take that crap. Unaona? Anafaa ajiestablish, amwambie, by the way, mimi I will not allow this. And I feel like it is okay when your partner, sasa Bumpy, when Bumpy is not willing to set the boundaries for your relationship, it is up to you as the lady to set your own personal boundaries. Na unamwambia, hey, so hapa mimi naona kama sitawezana na hii relationship, hii mambo ikiendelea.
Okay.
Unaona? And ukue ustand on business when you are doing that. Si ati unamwambia hivyo alafu unarudi hapo. If she did that, maybe vitu zinge change. But sasa pia yeye alikuwa anaambiwa vitu na Bumpy alafu anakubali. Ati, oh, ni fault yangu. Oh, ni mimi ndo mwenye makosa. Na sasa hiyo yeye anakuwa violated. And that's very wrong.
Okay.
So unaona, red flags zikaanza kujitokeza na Bumpy he's not doing anything about it. He's taking advantage of her. Kidogo kidogo, she had to come clean to her mom. And she told her mom that she's with this man.
Okay.
And they are dating. Okay? So mama yake by this time ni kama I think alikuwa ameonaona or something. So she was not like ati hivo so harsh, you know? She was, I think, a bit accommodative. Juu ako like, ah, okay, well. But before mambo iendelee, lazima kwanza wakuje nyumbani wafanye hizo mambo za traditions nini nini, tujue mko pamoja. Unaona? But even before we get to hizo mambo za wao kuoana and everything, hii relationship yao ilianza kukuwa na major, major issues. Okay? By major, major issues, I mean, huyu mjamaa akaanza kuambia Sofia, oh, mi nataka threesome.
What?
Oh, mi nataka tukuwe na another person in our relationship.
How do you mean?
And he told Sofia, we fanya hivi, we tafuta msichana mwenye atakuwa anakuja.
Why? Why? Why?
Because that's what he wanted.
Okay.
Yeah.
Sasa hiyo si hiyo hata ni red flag kweli ama hiyo ni conversation over?
I know, but sasa unaona that is a red flag. Na Sofia, because of the boundaries, she did not do anything about it.
Ai.
When someone comes and tells you, I want us to have a threesome, so you look for someone.
Si conversation inafaa kuishia hapo?
Yeah.
Si hiyo relationship inafaa kuishia hapo?
Your relationship, it's over. It's over. At that point, that relationship should be over. But it was not over. Sofia aliingia Tinder. Akaanza kutafuta wasichana.
Ndo alale, like was she into threesomes ama?
She was not. So according to her,
So why did she accept?
She wanted this man, okay? And this man alikuanga na mumanipulate. Unaona?
Hey.
Huyu mjamaa alikuwa na manipulate. So for her she was like, okay, if this is what will make this relationship move forward, then that's fine.
Okay.
So ameingia Tinder, ametafuta wasichana huko, amepata wasichana, and when she's saying they had more than 5 threesomes with different women.
Where?
And she was like, I was very uncomfortable with that kwa sababu ati more than five times na watu tofauti tofauti.
More than five. Hey, hey. Hey. Ai, ai, hapo msiniambie ati ni manipulating. Ai. Ai.
Unajua by the way historia ya threesome ilianza aje? Ilianza na Sofia, I think aliona huyu mjamaa kuna venye ana flirt flirt na watu. And then he told her she should be in charge of the relationship, so she should find someone that they can be doing this with.
How now?
Ndo asikue anaenda huko kutafuta.
How now?
Unaona? Unaona hiyo manipulation?
Ai.
That is game over. Hiyo two statement, that is game over. But Sofia alinini, I want us to go to the kitchen so that we can wash this, alafu tuendelee na story nikichemshanga.
Hapa ni run away.
Cut the long story short, Bumpy na Sofia walikuwa wana have threesome, and it is something that she didn't want to do, but she was forced into it and manipulated. Okay?
Largest red flag.
Yes. And after hapo sasa, ati ile ya sasa nataka tu change, tukue watu wazuri, tukue in a committed relationship. That happened when she got pregnant for this man. Okay? Because she eventually got pregnant.
Wait, okay.
After them doing those shenanigans pamoja. Aka move in na yeye. You know? She moved in with him.
After threesomes.
After threesomes. And he was beating her.
Huh?
He was physical with her.
Mi naona hii relationship ingeishia kwa threesomes.
Hii relationship ingeishia kwa threesomes.
Sasa
Hii relationship ingeishia huko mwanzo wakati baby mama alikuwa anaanza kumcall. Because as a 20-year-old, why are you dealing with that kind of thing?
Okay.
You know? Ingeishia hapo.
But she was in love.
Yeah, she was blinded. But sasa unaona kama angekuwa anaongelesha watu, kuna venye wangemsaidia. Najua watu wanasemanga relationships don't talk to other people about your business, which is okay. But in such circumstances you have to be open, you know? So after kuchapwa hiyo yote, after umefanyiwa ati mnafaa have threesomes na other ladies, after he has been cheating on you, alikuwa anachapwa bado kwa hiyo nyumba.
So alikuwa anachapwa bado.
Amechapwa akiwa pregnant hadi akapata mtoto bado amechapwa. We, alikuwa anakapitia. And when she was pregnant, I have just remembered, when alikuwa about kuzaa, one of the ladies mwenye walikuwa wana have threesome na yeye akakuja kwa hiyo nyumba, wakakaa na yeye.
Right. Ameletewa hadi mwanamke.
Ati yeye ni kama venye niko hivi kwa kitchen na prepare supper ama nafanya mambo yangu, alafu my partner ako huko hivyo kwa sitting, nikitembea hivi nitoke nampata wana kiss, wana make out na huyo msichana.
By the way, unajua nini?
And it's not a big deal.
Cause of course like angels have been saying like some of these stories zina sound kama movie. But iko like imagine it's true.
Yeah, it happens.
Mumeenda mkafanya, mume wako ameenda akafanya threesome. Ah, bado uko hapo. Anakupiga. Bado uko hapo.
Bado uko hapo.
Anakuletea mwanamke kwa nyumba.
Bado uko hapo.
Ina sound kama movie but some people go through this.
Yeah. So, na pia sisi hatuwezi judge tuseme ati oh, kwa nini ulibaki. Tunajua how hard it is to move from a toxic relationship and from someone you love.
Very hard.
Very, very difficult. So, after kufanyiwa hizo vitu zote, na unajua kwa nini huyu msichana aliletwa kwa nyumba when she was pregnant? Because apparently when they were intimate and having sex, Sofia akacomplain. She was 7 months pregnant. Akamwambia, "Babe, mi na feel uncomfortable saizi tuki have sex because of the pregnancy." And the guy looked at her and said, "If you feel like that, then find me a woman so that I can be sleeping with her as you before you deliver." He? Hiyo relationship sasa imeisha mara ngapi already? And she found a woman, huyo mwenye walikuwa wame have threesome before, na akakuja. She brought him a woman so that he can be having sex, no, at least, you know.
What?
By the end of the pregnancy alikuwa amecheatiwa na wanawake wengine, alikuwa ameletewa mwanamke kwa nyumba, alikuwa ashafanyiwa kila kitu. Na unajua another thing that she mentioned yenye ni very important to say here, she did all this because she thought it was going to change him, at least asikuwe anaenda huko nje kurandaranda. Hiyo yenye alimletea mwanamke kwa nyumba when she was pregnant, she did that so that he can stop going out there to be with other women. But
So bado alikuwa anaenda out to other women.
Yes. He was still going out to other women.
Hai. Alikuwa na other women on top of having threesomes.
Yes, and on top of kuletewa mwanamke mwingine kwa nyumba. Sasa huyu mwanamke aliletwa, sasa huyu mwanamke aliletwa, si usikie?
Sasa kwani hakuna magonjwa?
Sasa ni kama ukiletwa kwa nyumba ukuwe tamed, hakutaki anymore. Anataka wale wenye wako huko nje, azunguke huko.
Sasa nasema kwani hakuna ugonjwa?
Sasa mi sijui,
Hauogopi magonjwa?
Mi sijui, mi nashangaanga. Mambo inaendelea huku nje ni ngumu sana. So when she got her baby now, hapo sasa violence ilikuwa imego top notch, anateswa huko until sasa familia ya kina huyu kijana Bumpy inaingililia kati, na haiingilili kwa uzuri, haiingilili kwa uzuri.
Bado anapigwa. But then kwa hizi macases mingi, like the family never helps.
Yeah. They always support their own.
Especially from the Yeah.
Yeah. In very rare cases utaona ati mama ya your partner anakusupport. Very rare cases.
So unapigwa
Juu familia ya kina huyu kijana, yes, ikakuwa involved.
na unaambiwa uvumilie.
Ikakuwa sasa Sofia anasema anataka kuhama huko arudi kwao. Wakaita meeting ya familia ya kina Bumpy, wakamwambia, "We enda, lakini mtoto unamwacha hapa." Na ni mtoto wa mamiezi, mtoto wa mamiezi.
Mtoto. Sasa ata breastfeed aje?
You know? Imagine it had to be a police case for things to be sorted. It had to be. Walifikishana hadi kwa polisi, na hiyo ilikuwa after karibu Sofia auliwe kwa hiyo nyumba,
Okay. Juu bado anapigwa.
juu bado anapigwa. Na unajua sasa ilikuwa worse kwa nini? Because when she was now asking him about these other women, the response ilikuanga ni anachapwa. So ni ile yenye nitafanya kenye nataka, don't ask me, because if you ask me, I'm going to beat you. And I know it sounds so far-fetched, but I know kuna so many people who go through this in their daily lives, you know? You should know that your life is more important than kupigwa na hizo vitu unapitia, because it's not supposed to be like that, you know?
Yeah. Yeah.
So at the end of the day, when she got the courage, venye alikuwa almost kukufa, because kuna siku alinyongwa karibu, alipass out actually, you know? Alinyongwa akaona mwisho wake. Hapo sasa ndiye alisema, "Nimeendea P3, nimeambia mama yangu, nimeambia best friend yangu, nimeita watu wetu, najipatia tu wiki 2 kwa hii nyumba na natoka." I don't know why she gave herself 2 weeks, maybe to heal and to move on emotionally. But true to her word, she left. She left that marriage.
Hey.
She left that marriage and she didn't look back.
At least alipata nguvu.
Yeah. And hiyo ni kesi moja. But kuna watu wengi wamego through what she's going, but hawana hiyo courage ya kutoka.
So is it like ignoring red flags or is it like you are in love And like it doesn't occur to you.
Yeah. Mi mambo ya love kidogo hapo, angels, I don't know. Because for me, first of all, ni kuignore red flags, na second of all, kuto have boundaries. Because you see, you might be in a relationship with someone and things are so good, but kuna vitu zinaweza kuwa zina happen hata kama ni kidogo aje. If you are uncomfortable with it, ebu sema your side. Ebu sema your boundaries and where you stand. Because if you don't, zitaendelea zikireoccur and it's going to hurt you. Unaona? So I think boundaries ni very important. Personal boundaries in relationships. That one is key. Na ukiona red flags, address hiyo mambo.
So now what happened to Sophia?
She left. She decided to move on with her life. Right now her baby is grown. Ako sawa financially. Because hata akiwa hapo, most of the times yeye ndiye alikuwa anaprovidea huyo mwanaume. Pesa ya huyo mwanaume ilikuwa inaenda kwa other ladies.
Hey.
Yeah.
Okay.
So now she's fine.
Now what happened to Bumpy?
Bumpy tried to reconnect with Sophia. But when he did not get what he wanted, akaambia Sophia, nisiai kuona kwa maisha yangu tena na nisiai ona huyo mtoto.
Alikataa hadi mtoto.
Yes. You know what he wanted? Alikuwa anataka warudiane.
Ni turudiane ama huo mtoto simjui.
Yeah. That was the, ilikuwa kama ultimatum ingine.
Okay.
Yeah. It was that bad.
Why?
It was that bad. And that's just one of many stories zenye pia sisi tumesikia kwa ground. Zingine hata hatuwezi post kwa sababu ya how crazy they are. You know?
Yeah.
So angels, mniambia what you guys thought about that story kama mlisikia. Kama hamkuisikia, tumewapatia 411. You should just know. Mambo ikiharibika, hauyuko peke yako. Wewe toka tu, juanga huko mbele. Si lazima, by the way.
Wanaweza enda wasikie hiyo podcast kama tumeruka vitu.
Yeah, of course tumeruka vitu mingi because that thing was for 2.5 hours. Hii yetu ni around maybe 1 hour, you know? So there's a lot to learn from that. Because I feel like so many people ignore red flags in relationships and it bites you later.
Yeah.
Yeah, when it's too late. Yeah. I'll finish cooking. This is what I'm taking for supper. Nitapika na ugali. I wish you guys would stay so that tumalize pamoja, but I have to sign out here. Thank you, Collins, for being here today. I appreciate. You should join us and visit the channel more often. Yeah, so angels, mniambia what you think about your story ya Sophia and Bumpy. It is sad indeed, but at the end of the day, she ended up being victorious kwa sababu ali left and she's okay. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.